Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameeleza juu ya tukio lililotokea mwezi wa pili likihusisha kutoonekana kwa diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare ambaye baadaye aliripotiwa kupatikana tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2022. Mkuu wa mkoa ameelezea tukio hilo katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikijadili ripoti ya CAG ya mwaka 2021.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuja na wenzangu kwa mujibu wa sheria kututaka tuwepo wakati mnajadili taarifa ya CAG ya mwaka 2021, na sisi tumeona, tumesikia na tumefuatilia, na kwa maana hiyo tunaondoka tukiwa na uthibitisho kwamba taarifa hii imejadiliwa mbele yetu na maoni yaliyotolewa na kwamba yote yaliyoelekezwa mtafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe binafsi kwa jitihada zako ulizozifanya pale ambapo uliweza kuibua mjadala wa kutafutwa kwa ndugu yetu. Ulifanya jambo zuri la kueleza, lakini pia nimefarijika mimi mwenyewe kumuona diwani yupo hapa. Nimefurahi na nilikuwa nafuatilia kwa karibu kwa sababu na maslahi ya mambo mawili kuhusu diwani wa Kawe. Moja ni nyumbani. Kwa hiyo kuanzia kuwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa jimbo la Kawe, kwa hiyo kule wananiita kwa jina la kwanza. Bwana, vipi hizi habari umezisikia? Nyie si ndio wenye vyombo? Ndugu yetu bwana hatumuoni bwana. Kwa hiyo na mimi nilifanya jitihada, na niseme hapa nikiri, siku alipoibuka mimi nilimpigia simu Ashura kwa sababu wiki moja kabla ya kuibuka yeye, Ashura alinitumia message, kwa sababu tunafahamiana naye kupitia mme wake marehemu Macheni. Akawa ameniambia, shemeji, nimerudi na shida, naomba nije nikuone. Mimi Ashura Macheni. Nika save number, nikamwambia ratiba imebana, nitakutafuta. Sasa ilipotokea kwenye ile video nikasema huyu si ndio Ashura huyu? Kwa hiyo siku hiyo nikampigia Ashura, vipi? Akanambia bwana, mimi nimekuja, niliondoka, alienda nje, yuko Ujerumani na kaolewa. Kwa hiyo akaniambia nimekuja kusoma lugha ya Kijerumani kwa sababu amepata kazi kwenye mgahawa ama anatakiwa anajua lugha ya Kijerumani. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo akaniuliza una nafasi? Nikamwambia hapana, mimi nimekupigia baada ya tukio hili ili unieleze ukweli ilikuwaje. Akasema bwana, yule diwani hakuwa kwangu mimi, alikuwa kwa ndugu zake huko, lakini yule diwani na mume wangu wanafahamiana. Kwa hiyo hata yeye alipokuja tena nikampa na supu ya kuku. Sasa alikuwa na simu mbili, kwa alikuwa na kitochi na simu ya kawaida. Sasa ile simu alipowasha ile nyingine ndio akaja akamtesa. Mimi naona watu wamekuja, na aliyechukua hata ile video ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Yote nikasikia siku hiyo, kwa akasema hata alipofika nikamwambia vipi za siku, akampigia akaongea na mume wangu Ujerumani. Uongo Muta? Kwa hiyo nalielewa. Kwa hiyo nilitake interest hiyo kwa sababu ya watu wa Kawe wananiuliza ikoje. Lakini la pili, mamake Mungu amrehemu, nimekaa naye vizuri, tulikuwa wote Morogoro, ni mtu wa Morogoro, mimi mbunge nilikuwa mwenyekiti wa bunge, nifanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo kulikuwa na hizo hoja mbili za kuweza kumfuatilia huyu kijana, lakini kwa sababu amekiri hatopotea tena. Muta oye! Diwani oye! Hebu waambie kwamba hutopotea tena.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikushukuru, lakini umesema kifupi tu, nitoe ahadi kwamba sitopotea tena kwa sababu nilikuwa kwenye Lost and Found tour, baada ya Royal Tour na Lost and Found tour.
Kabisa. Kawe oye! Kawe oye! Kwa hiyo story iko closed hivyo sasa. Tumeshaifunga hiyo story. Kwa hiyo Ashura alinieleza ukweli siku hiyo. Kwa hiyo ikaonekana kama Ashura anateka watu, na huyu bwana alienda siku hiyo hiyo tu akanywa supu ile, hajakaa hata saa, tayari watu wameingia. Kwa hiyo ikawa imeleta tatizo.